Mpendwa mtazamaji wa AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company First in Tomorrow. Leo tena kama unavyoona huko, unaona container kubwa liko huko na kuna watu ambao wanaendelea pirika pirika. Bwana, hacha tu nikujuze kwamba hii ni Asake Express, inatoa vitu Marekani, inatoa vitu Canada na inafikisha hapa ambapo tulipo. Kama unavyoona container ni kubwa, vitu vimekuja vipo vingi na wanaendelea kutoa vitu. Na mhusika wa hiyo ni Asake Express. Asake Express anatoa vitu Marekani, anatoa vitu Canada na kuvileta hapa ambapo tunapatikana Uvira. Wanaendelea kufanya kazi kutoa vitu nje na kuleta hapa kama unavyoona, na sio mara ya kwanza, inaweza kuwa ni mara nyingi sana. Na muhusika ni kwa bwana mkubwa wa dunia Dodoli, anatoa vitu nje na kuvileta hapa Uvira. Kwa hiyo usisumbuke sana, usihangaike sana kwa kutoa vitu nje kuvileta hapa. Wewe ambaye upo nje ya nchi, Canada, Marekani, usihangaike sana, basi kuja tu uone Asake Express, vitu vyako vitafika kwa ufasaha zaidi. Kama unavyoona vitu tayari vimeshawasili, ni wengi ambao walituma vitu vyao, tutakwenda kuongea nao baadhi, na yeye mwenyewe tutakwenda kuongea naye, atakwenda kutujuza mengi sana kuhusiana na hii kampuni yake kutoa vitu nje na kuvileta hapa Uvira. Naam, wewe cha kufanya wewe like, share na ucomment, maana utakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na kampuni ya Asake Express. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, tunaendelea kuongea na baadhi ya watu. Huyu mzee yuko hapa kama unavyomuona, ni mzee ambaye vitu vyake vimekuja kwenye hili container, vitu vyake vimetoka sijui wapi, tutakwenda kuongea naye, atatujuza vimetoka wapi na vimefika hapa. Je, vimefika salama aidha vimeharibika? Basi kaa na sisi, usikose kulike, kushare na kucomment. Fuatilia mengi zaidi kuhusiana na AC Company TV. Ujambo kaka?
Jambo sana.
Salama.
Ni usalama upo.
Hatujui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naita Benjamin Bisimwa Poloto.
Naam, tumekuona hapa kwenye hili container kubwa la Asake Express. Sijui umekuja kufuata nini hapa?
Nimefuata mzigo wangu, nimeiona imeshakuwa ndani kabisa, imeshafika mwisho wasili deja, nishaiona.
Yaani ulikuja kuchukua mzigo wako?
Ndiyo nikie kuichukua.
Mzigo wako ulituma aidha kuna mtu ambaye alinunua huko ndo akakutumia huko?
Ndiyo walinunua wakanitumia nayo huko. Sasa nimeshaiona, imeshafika zamani.
Vipi, imefika salama?
Ndiyo imefika sawa, lakini bado haijafika mkono yangu, lakini nimeshaiona na macho yangu yote mbili nimeshaiona.
Lakini umeiona.
Nimeiona bado sijaishika mkono.
Unawaambia nini hawa vijana ambao wanahusika na Asake Express kwa kufikishia vitu vyako?
Mungu awajalie kabisa, baendelee kuwa na kufaa hivyo kabisa, ni vizuri kabisa kwa kuendesha maisha ya kule mbele.
Na hivi vitu vyako vimetokea wapi?
Vimetoka Amerika kabisa ndani.
Vimetoka Marekani.
Ndiyo Marekani kabisa.
Na unawaambia nini watu ambao wanasumbuka sana kutoa vitu huku kuvileta huku, na wale ambao wanasumbuka sana kuhangaika huku na huku wapate sehemu ambako wanaweza wakatumia vitu, unawaambia nini hapa?
Haya ni kujitahidi tu kwa ile kimaisha, ni kujitahidi tu, ni hivyo tu.
Na mzee wangu, tunashukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo, asante.
Haya, asante na wewe.
Ndiyo.
Ndio mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia hapa tupo kwenye Asake Express na kama unavyoona container ili wanaendelea kupakua. Tupo na sister hapa, utakwenda kuongea naye mawili matatu, utakwenda kutujuza mengi kuhusiana na Asake Express. Basi tusiende mbali zaidi, acha tubonge kama hivi. Ujambo dada?
Jambo kaka, naitwa Faida Wivine.
Sijui kwa majina unaitwa nani? Wewe kwenye Asake Express ni nani?
Asake Express ni kampuni inaleta chakula, manguo, inatoka Ulaya, Marekani. Ina watu wako Marekani wanatumia watu wao wako Afrika.
Na wewe kama mfanyakazi wa Asake Express unawaambia nini wale ambao labda bado hawajakuwa na imani na Asake Express?
Jameni, nawaambia wale watu wenye hawana imani na Asake Express wakuwe na imani kubwa, kwa sababu Asake Express inakia na nguvu mpya. Asake Express ni kampuni ya mzuri sana hii. Inafikisha vitu salama, inapatia watu wako huku Afrika salama. Maana yake niseme tu Asake Express ilisamaliza njaa huku Afrika. Asake Express inamaliza nani uchi Afrika. Kwa sababu ukikuwa na mtu mwenyeko Marekani anakutumia ile manguo, jameni wako nashukuru sana tena sana, na munaona kisi wako natoa makarto za manguo, ametoa mule mamchele, wanatoa maragi, wanatoa bunga, wametoa vitu mingi, viatu. Maki Asake Express inamaliza uchi huku nani Afrika.
Afrika. Naam dada, wewe kwenye Asake Express unahusika kama nani?
Mimi kwa ASAK Express nafanya kazi ku ASAK Express, niko tu mtumishi kawaida. Mimi naikala ku kampuni ya Uvira.
Sasa nyie hapa ASAK Express, je, mtu akitaka kutuma vitu vyake ndo hamtomuua kwa bei, yani mnamwekea bei hapa?
Hapana, ni bei rahisi sana.
Na mnapatikana wapi na wapi hasa? Nje ya nchi, sio hapa Kongo, nje ya nchi.
Sisi tunapatikana nani Baraka, tunapatikana huku Bukavu, tunapatikana Tanzania, Nyarugusu, Goma, tunafika hata Kalemie. Make na hapa kwetu Uvira, baze ni hapa kwetu Uvira, kisha tunabigabula.
Naam dada, asante sana kwa muda wako, na ningependa neno lako la mwisho waambie wale ambao wanakutizama na uambie wakaaji wote wa Uvira na wakando kando ya Uvira kuhusiana na ASAK Express.
Mimi nasema jambo la mwisho kuhusu ASAK Express. ASAK Express ni kampuni mwa mzuri sana tena sana, yenyewe ilifunguliwa muda mrefu sana na tulisanza toa mizigo na watu wote wanapenda, wote ule mwanakia toa mizigo yake hapa na kia chukua na furahi sana tena sana, na hakuna kyokyote kile kenye kinaribika kwa ASAK Express. Ndeza omba watu wote wako Marekani waangalie wale wote wa ndugu yao wako Afrika, watumie mizigo yoyote ile yenye watapata yoyote, shi hata mavi kitia mshashe itafika.
Naam dada, asante sana kwa muda wako. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona vitu vinaendelea kuwa bomba zaidi hapa kwenye ASAK Express. Yani wanasafirisha vitu kutoka nje ya nchi kuleta hapa na vinafika bila tatizo yoyote. Na tunaendelea kuongea na watu, na kama unavyomuona kaka hapa, utakwenda kuongea naye mawili matatu, utakwenda kutujuza yeye ni nani na anahusika hasa na kitengo gani hapa ambako tulipo. Basi tusipoteze muda zaidi, basi tudondoke kama hivi. Jambo kaka.
Jambo sana.
Tujue kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hussein Abdu.
Naam, tumekuona hapa kwenye hili container, tujui umekuja kufuata nini hapa?
Mimi ndio transporter. Mimi ndio nimekuja na hiyo container kutoka Dar es Salaam.
Yaani wewe ndo dereva.
Ndio.
Mara yako ya ngapi sasa kufika hapa Uvira na kuja na hili gari?
Mara nyingi sana.
Yaani haina idadi.
Ndio.
Na kwenye hii kazi ya kutoa vitu Tanzania kuleta hapa Kongo au sehemu nyingine, una miaka mingapi?
Leo niko na miaka 29 natembeza kamion.
Yaani miaka 26 9 unatoa vitu Tanzania kuvileta hapa ama unapeleka na sehemu nyingine?
Sehemu nyingine.
Unatumika na ASAK Express tu aidha unatumika na watu wowote wale?
Mtu yoyote ule ambaye yuko tayari kufanya kazi tunafanya kazi.
Na kuku watu ambao wanataka kufanya kazi labda wanaweza wakakupata kivipi? Aidha na wewe unafanya kazi kwa kitengo kingine tofauti na ASAK Express?
Mimi niko tofauti na hii kampuni ambayo nimeletea mzigo. Mimi wananikodi.
Yeah.
Kwa hiyo tunasikilizana bei mpaka kutoka Dar es Salaam mpaka Uvira, au mpaka Burundi au Rwanda. Nategemea sehemu tunaenda ni wapi.
Naam, na kama kuna mtu ambaye labda anahitaji akukodi, labda kuna njia ipi ya kupitia ili mradi akupate?
Ni mawasiliano tu.
Mawasiliano, unaweza ukadondosha mawasiliano yako hapa, maana huenda kuna mtu ambaye anahitaji mtu kama wewe, lakini njia ya kupatikana ni vigumu.
Njia ya kunipata ni vigumu kama hakuna mawasiliano, lakini kama pako mawasiliano hakuna kitu kigumu. Namba zangu za simu ni +255 7 6 6 7 7, au niseme kwa Kiswahili?
Hata kwa Kiswahili ni sawa tu.
Okay, sawa. 0755 7. Mimi nahisi namba ni ya Tanzania, sio ya Burundi wala sio ya nani, sio ya Kongo.
Imevuruga kidogo. Naam, hamna shida basi.
Ni okay, ni kujumlisha ni +255 7 6 6 7 7 11 35.
Yeah. Naam brother, kwenye hiyo miaka ambayo umetaja kuwa upo kwenye hili kazi ambayo unaifanya, changamoto gani ambayo unaipitia sana kwenye hii kazi? Aidha kuna siku ushawahi kukata tamaa kuhusiana na hii kazi yako?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu ni kazi ambayo imenisaidia katika miaka hiyo yote 29 nafanya kazi. Nimeweza kusafirisha watoto wangu wako nje.
Imenipatia nyumba, imenipatia kila kitu, maisha yangu yako vizuri tu, lakini changamoto iko nyingi tunakutana nazo. Kama vile masema ya maduani. Unaona kama vile mimi safari hii mfumo wa Kongo ambao unatumia uko tofauti sana na zamani. Sasa hivi una uwezo wa kukaa kuduane hata wiki mbili au juu kitu gani wako wanafanya, na gari imesimama, na ile gari ni ya kazi, inapaswa kufanya kazi zingine, lakini unakaa semene bila kujua chenye wako wanatumika. Hapo naweza kukusabia leo niko na siku 18, leo niko hapa ndani ya Uvira.
Naam kaka, asante sana, na labda kwa maoni ambayo unaweza ukawapa, aidha neno lako ambao unaweza kuongea kuhusiana na wale ambao wanavyovifanya wewe kwako ni kama vile wanakufungia vitu fulani, wanavyovifanya ni kama vile wanakurudisha nyuma, unaweza ukawaambia nini?
Kikubwa wafanye organization ya documentation. Documentation, unajua sasa hivi watu wanakwenda na mfumo wa kisasa. Mtu unaweza kumtumia clearing wako kama ni ndio declarer mwenyewe. Unaweza kumtumia document kwa kutumia njia ya simu ya PDF. Ule declarer unapomtumia ile document, kama mwenye mzigo akiwa ni mwepesi, anaweza kulipa ile pesa advance ya kwenye masuala ya document, ili ule dereva anapofika pale boda asisumbuke sana na asikae sana, akifika hapa mzigo ushuke ili aendelee tena kurudi. Hata kama kuna mzigo mwingine mtu aende akachukue na alete, lakini ukimikaza sana hivi mtu unamvunja hata ile nguvu ya kusema tena kesho arudi tena, atoke tena Tanzania arudi tena Kongo. Ala, mimi ni dereva, naweza nikatoka hapa nikaenda kule, nikifika kule naambia mzigo Uvira usibebi, maana kule tunapata usumbufu sana. Mtu anakaa siku 14 hujui unachofanya kitu gani. Okay, unajua kuna shida za changamoto za kwenye mambo ya document, mambo ya duani. Lakini unajua kuna kitu inaitwa kuokoa muda. Mimi ni transporter. Ni bora wafanye basi serikali kwa unaweza nikaomba serikali kwa sababu hapa naongelea niko Kongo, si ndio? Naweza kuomba serikali ya Kongo kama inawezekana gari zikiwa zinakuja mbali wale ni transit, wanaleta mzigo ndani ya Kongo. Wao wanaongea na ule mwenye mzigo. Kama na sehemu ya kuweka ule mzigo wana go down, ule mzigo utolewe ndani ya container. Uweke ndani ya go down ile gari ili uweze kuruhusu ile gari itoke. Alafu kama ni mambo ya process za document wazifanye nyuma kile ile gari imefanya imetoka. Sababu ile itasaidia changamoto hata mtu mwingine, hata akiwa ni Mtanzania, akiwa ni mtu wa Burundi, Rwanda, nchi nyingine yoyote, hata Zambia kule wapi, kuja Kongo kwa shauku kwamba Kongo anafanya kazi kwa uweledi, kwa uharaka na mtu anatembea na kwenda. Naona ndio ushauri wangu.
Naam, asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
AC Company TV. Tupo naye kiongozi hapa, utakwenda kuongea naye mawili matatu. Nadhani kuwa umesikia yale ambayo tuliongea na watu ambao tulikuwa naongea nao, basi tutakwenda kumuuliza mawili matatu, utakwenda kutujulisha. Kaka, tulikuwa hapa tuliongea na dereva ambaye alileta hii mzigo kutoka Tanzania mpaka hapa. Dereva amelalamika kuwa tatizo ni kwamba nilipomuuliza kuwa kitu ambacho labda akipendi na kitu ambacho labda kinamrudisha nyuma, alituambia kuwa kitu ambacho kinasababisha yeye anarudi nyuma kidogo ni ile kumchelewesha, yani anakuja na gari, gari inafika hapa kuliko watoe mzigo, unajikuta inafanya wiki, wiki mbili, wiki tatu, nani mizigo ipo ndani ya gari, alafu kivyake yeye ni kama vile wanamrudisha nyuma. Hii sasa ndo ningependa niongee na wewe kama vile muhusika wa hii biashara ya Agence ASAC Express. Ungeweza kutuambia labda nini ambacho kinasababisha kuwa anachelewesha hivyo vitu hivyo?
Ndio, ni kweli kuna uchelewa kabisa mwingi sana kwa upande wa Kongo. Kwa sababu ya nini? Zamani tulikuwa tukifika tunaruhusiwa na serikali kwenda kukagua vitu ambavyo viko kwenye container, shusheni vyote, wenyewe wana sele depo. Lakini kwa sasa hivi mambo yamegeuka. Ina maana kwanza unalipia mzigo ambayo hawajajua huko nini ndani, ndo wanakuja kushusha. Sasa wewe unapata wasiwasi, wanakuomba dola 15,000, 10,000, unajiuliza mna nini ndani? Na hiyo inachukua muda kwa sababu lazima ukusanye mapato kwa kusema ulipe kwanza serikali ndio waje wafungue, na hiyo ndio inakawiza. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo, ilikuwa wanatuma watu kwenye ofisi, wanakuja hapa, wanakagua mzigo, wanaushusha, hii gari linaondoka, ndio unabaki unafanya mahesabu na serikali kulingana na vile ambavyo watakavyoona viko ndani.
Naam, kama hiyo ndo matatizo, mshawahi labda kukaa na serikali aidha na viongozi mnawaambia kuhusiana na hii matatizo?
Ndio, unajua duani ni kitengo kigumu sana. Kwa sababu ya nini? Wao wanabadilishwa. Na wakibadilishwa kila anayekuja anakuja na masharti yake, anakuja na uzoefu wake wa kazi. Sasa huyu mwenye yuko hapa sasa hivi anasumbua kwa sababu ya nini? Hawezi kuchukua, hawezi kukuachia uje kupakua mzigo kabla hujampa hela.
Sasa pamoja na hiyo nakuomba hela kwa sababu kuna nini ndani hajajua ambacho kimo ndani. Yeye anaona tu ni 40 pied basi inatoka hapa Marekani basi. Kwa hiyo inatupa sisi tabu kwa sababu anakuomba hela kiasi kwamba unajua mzigo humo ndani una thamani kidogo kuliko ambavyo anavyoomba.
Je, kwenye hii kazi yako toka umeanza kutoa vitu Marekani, Canada, sehemu tofauti tofauti kuvileta hapa Kongo, Tanzania, Burundi, ushawahi kukutana na vitu ambavyo vimekufanya labda ukate tamaa, aidha maneno ya watu?
Vingi sana. Ukiangalia ndani mule kuna vijana wanafungua kila mzigo wa mteja. Na hiyo inanipa mimi tabu kwenye wateja wangu kwa sababu wateja wakiangalia wanafikiri wameibiwa. Lakini sio kwamba tumeibiwa, ni kwa sababu serikali iko pale na inafungua. Na kila mzigo hata kama wameshaona ni vile vile tu wanaendelea kufungua. Kwa hiyo inakatisha tamaa. Cha pili ni ofisi kuwa nyingi. Kila ofisi nataka wape hela. Ukiangalia vitu ambavyo vimeleta thamani yake na vile na zile pesa ambazo unatoa kwa kulipa, hela ni nyingi sana unatoa kwa kulipa kuliko thamani ya mzigo.
Naam, na mmeshawahi labda kukaa mkafikiria ili njia mnaweza mkapata njia gani ya kufanya ili hivi vitu viendelee? Maana mimi ninavyoona kwenye mahesabu yangu ya haraka haraka, mkiendelea hii hali ni kama kuna baadhi ya watu wanavunjika mioyo. Na mmeshawahi kufikiria labda njia ambayo mnaweza mkaitumia ili muepukane na hivi vitu? Maana kama ninavyoona mwenyewe nimeshuhudia wanafungua vitu vya watu, alafu mwenye na vitu akifika, yani kama walimtumia picha, akiona kwenye picha na hapo ni tofauti kabisa. Mmeshawahi labda kufikiria njia gani ambayo mnaweza mkaitumia?
Ndio, sisi tumejaribu sana, tumejaribu. Mimi nimeenda mpaka Bukavu, nimeenda mpaka Kinshasa kufuatilia hivi vitu, lakini kuja kuona kama ni system, ni kitu ambacho kukigeuza ni vigumu. Ni shida ya nchi yetu ambayo ina uongozi ambao umekuwa unatatarika kidogo kidogo kulingana na mambo kama ya customer service na vitu fulani fulani. Kwa hiyo utafuatilia, lakini unakuja kujikuta sehemu zote ni kama wako tu sawa sawa. Ukaguzi wa mzigo haujakuwa vibaya kwa serikali, kwa sababu lazima wakague wajue kuna nini ndani. Lakini hali ya kukagua, anafungua kabisa mzigo, kuna mara wanaumwanga chini, kuna mara wanasumbua, kuna mara wanaangalia kila kitu. Sasa inakuja inaleta kwa kama ni agence, mtu anataka vitu vyake vifike alivyovifunga. Lakini tumepima kufuatilia, hatupata jibu.
Naam, wewe kama kiongozi wa Agence Express, Asake Express, mtu akikutizama anaweza kaona kwa kweli bado umri bado upo kweli. Na ukitizama vijana wengi hapa tupo nao, lakini bado wanafanya mambo ya kipuuzi kipuuzi. Unaweza ukawapa ushauri gani?
Kitu naweza kukuambia kwamba maisha ya shortcut usiyatamani, na yako madogo sana. Hayo ndio yanafanya watu kuwa wezi, hayo ndio yanafanya watu. Ndugu yangu nikwambia kama mzigo nimeupakia mimi, kila mzigo huko ndani umeingia kwenye mgongo wangu, umeingia kwenye mkono wangu, hautaamini. Kama unaniona hapa unaniita boss, lakini kwa Marekani siko boss. Kwa Marekani ninafanya kazi kama watu wengine. Kwa hiyo cha muhimu ni kazi. Unavyotia saa nyingi kwenye kazi, unabadilisha maisha yako. Unavyopunguza saa nyingi kwenye kazi, unaharibu maisha yako. Kwa hiyo cha muhimu ni kusema uwe kijana. Mimi nimeanza kazi niko na 24 years old. Miaka 24 mpaka sasa hivi ninafanya kazi na haso. Marekani nafanya kazi masaa 12. Nilianza masaa 17 kwenye masaa 24. Nikashuka masaa 12, sasa hivi nafanya masaa 8. Nina mtoto wangu Thomas Dunia. Huyu anafanya kazi sasa hivi namwacha masaa 16 kwa siku. Sasa hivi yuko kazini. Unasikia? Kwa hiyo nataka kukuambia kijana mwenzangu ya kwamba muda unaokuweka kwenye kazi unabadilisha maisha yako. Ukiweka muda mdogo kwenye kazi unaharibu maisha yako.
Naam kaka, asante. Na kama kuna mtu ambaye yupo kwa mfano anaishi Lubumbashi, sehemu za Katanga huko, anataka kuwa karibu na Asake Express, njia gani anaweza akatumia ili mradi mzigo mfikie huko ambako aliko?
Ni namba ya simu tu. Namba ya simu ni nyepesi sana. Na WhatsApp yetu iko pale, Instagram iko pale, Facebook iko hapo, na ukiangalia hapa kuna mizigo naona ile meupe meupe pale inaenda Kalemi. Kuna mizigo ya Kalemi humu ndani. Kuna mizigo ya Baraka humu ndani. Kuna mizigo inaenda Kazimia humo ndani. Kuna mizigo inaenda Goma humo ndani. Kuna mizigo inaenda Dar es Salaam, inatoka hapa tena Dar es Salaam iko humo ndani. Kuna mizigo inaenda Kigoma iko humo ndani. Kuna mizigo inaenda Mwanza iko humo ndani. Kwa hiyo all East Africa ndio hiyo tunaangalia, tuna target East Africa. Hata Rwanda, mizigo ya Rwanda iko humo ndani, lakini wanachukulia hapo Bukavu na Goma. Sisi hatubagui. Hatuna ya kwamba hapa ndio tunaweza kupeleka vitu, hapa tunaweza kupeleka vitu, mradi tu tufikishe vitu pale ambavyo vinaenda. Kwa hiyo watu wa Katanga wakitaka kutufikiria, watu waangalie kwenye namba ambayo mtakayotia chini pale, iko 716 348 2561, 716 348 2561. Ukiwa nje ya nchi weka +1 kama uko nje ya nchi, lakini kama uko ndani kama uko nje ya nchi kama Kongo, sehemu yoyote tofauti na Marekani, kwa Kifaransa ni 716 348 25 61, 716 348 25 61, utatupata kwenye hiyo namba. Naam.
Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hapa tupo kwenye ASAK Express kama unavyoona watu wanaendelea kushusha mizigo, na ni kwamba mizigo imeisha, imebaki nusu tu wamalize kabisa, na mizigo ya watu imefika salama salimini. Wewe mkaji wa Uvira, wewe mkaji wa DRC, wewe mkaji wa Afrika, kama unahitaji kutuma vitu vyako, kusafirisha vitoke nje ya nchi mpaka kufika hapa, basi usihangaike sana, njoo hapa, sogelea ASAK Express, utapata vitu vilivyokuwa konki zaidi, na vitu vyako vitafika kama kawaida, vitu vyako vitafika kama vilivyotumwa. Nadhani kuwa unaona vitu vinaendelea kushushwa kutoka kwa Agence Express. Yani hapa hakuna vitu kupotea aiza nini, wa wenye vitu walikuwa hapa, tuliongea nao mawili matatu. Kwa hiyo hapa unavyoona ni container la ASAK Express na tunaendelea kumalizia malizia vitu. Kwa hiyo wewe usihangaike sana, usisumbuke sana, sogelea ASAK Express, vitu vyako vitatoka nje na kufika hapa bila tatizo yoyote. Basi niseme kwamba usikose kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Vani Lebuda, nyuma ya kamera yupo Sadi Lepro ambaye anasababisha vitu vikufikie kwa ufasaha zaidi. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.